Baby B, si tuliongea?
Eh, tuliongea.
Tulikuwa tushaongea like ni mimi tu.
Oh, mlikuwa mmeongea nini kwanza?
Ni mimi tu, like Melda si alikataa tukue wawili, so si alimake choice yake.
Oh, so wewe ulikuwa umeamua ni wewe tu na Benson.
Si mi niliamua, tuliamua mimi na yeye.
Na Benson.
Ama nadanganya?
This again is Triple Ventures TV na tumerudi hapa na hii story tulibakisha tunaita nani, but now before you watch the video make sure you like, you share and you subscribe. Now Mr. Benson, tuliacha umepigia Talia, naona Talia amefika, so sijui,
Tafadhali. Kwanza nilikuwa na watch kitu. I thought hii story yote imeisha, by the way.
but si mtu anasikiza kwanza kenye anaambiwa ni nini wewe.
Juu like na feel ni kama you're eating my space. Like you're in my space too much. I thought tushamaliza hii story. Si tulikuwa airport, I thought hii story yote imeisha.
Lakini si kuna venye kumekuwa, that's why you are, si sisi tumekupigia, si ni Benson amekucall out.
Yeah, but kulingana na venye tulikuwa tumeongea, I thought like I wouldn't have to deal with this nonsense.
Lakini ungesikiza kwanza uone ni nini tume.
Ni venye tu sipendi kuna venye tu mna feel mnani disrespect.
Mr. Benson hukumuelezea kwanza before muite, umemuita tu randomly. Juu sasa ikiwa hivyo ni ngumu kuelezea nini.
Si wote hakuna mwenye anataka kuwa hapa. I think we should just get to the point nini tumalize hapa mbio mbio.
But I thought we agreed, si ilikuwanga issue back and forth battle, ndo tukaona tuite Talia at least to confirm nini. So before mpigie, I think ingekuwa fiti ungemwelezea. Juu sasa akikuja amejaa, msaa tunaelezeana nini.
Tutaelezeana tu, yeye nilimwambia tu akam to solve what we have here at hand, alafu tumalizane hii story haraka haraka.
So long story made short, Talia, kuna venye Mr. Benson Melda aliniita tena. Melda aliniita akaniambia Mr. Benson is back, his man. So akaniambia bado kuna venye issues tu ziko na you are at the core of it, wewe ndo uko hapo, like najua venye kulienda mkaenda, so hatukumaliza, so wewe ndo uko hapo katikati ya hii story yote. That's why tulimwambia akuite at least mkiwa nyinyi wote. Sasa saa zile mmesettle hizo stories zilikuwa zimeisha, ile ya airport, ile tension, at least muongee ishe. So sijui kama akikupigia alikuwa amekuelezea hivyo.
No, hakuwa hata mi didn't think Melda is here in the first place. Juu I thought after tumeongea tukiwa Diani, Baby B, si tuliongea?
Eh, tuliongea.
Tulikuwa tushaongea like ni mimi tu.
Oh, mlikuwa mmeongea nini kwanza?
Ni mimi tu, like Melda si alikataa tukue wawili, so si alimake choice yake.
Oh, so wewe ulikuwa umeamua ni wewe tu na Benson.
Si mi niliamua, tuliamua mimi na yeye.
Na Benson.
Ama nadanganya?
Well, yeah, no baby, uko right. But pia Melda, I don't think amemake hiyo decision ya ku walk out completely.
So like in a deep, so say thought wewe ndo unafaa kumake choice.
Yes, and choice yangu bado ni ile ile, baby.
Gani?
Unaona before, okay, let me make it let me acha nifanye clear, acha nifanye clear.
Like kwanza ngoja.
Benson alikuwa amesema he's okay na nyinyi wote. Yeye alikuwa amesema hivyo.
But nilijaribu hadi ku reach out. Nilimcall. I did call her.
Oh, ulicall Melda?
Nikiwa Diani, like on the third day, like nilikuwa nangoja cool off.
Mkasemezana nini? Kwa hiyo call?
Alikosa kuchukua call zangu. Na sasa si inamaanisha tu hataki kuniongelesha na si yako kwa picture.
Ulikuwa umwambie nini kwa hiyo call?
Si tulikuwa tu tuongee, tu agree tu like tunaweza mshare, but like sasa alimake choice yake kachukue simu yangu.
So juu kuchukua simu, you decided mkiwa wawili huko mkamua hii ni nini yenyu hivyo wawili.
Si ndo.
Na Mr. Benson, sio umesema hapa ati uko sawa na wao wote. Mbona sasa nani tena anasema mlikuwa mmeamua, mbona hukusema hivyo? Unajua sasa hizi tofauti tofauti ndo zinasumbua.
Unajua hakuna tofauti hapo. Hapo story ni moja. Ni venye tu there's a condition. Na condition ni if Melda atakuwa okay with the situation with us being together, hivyo venye tuko. But sasa ndio hiyo kama pia inashindikana na hawezi, then I was just to stick with my baby over here.
Oh, kama Melda hawezi kukubalia maneno.
Kama Melda hawezi kubali hiyo maneno.
Okay, Melda, acha nirudi back to you. Acha nikuulize. First, are you happy kuna beshte yako hapa?
I can't be happy after everything.
But anasema alikupigia, mbona hukuchukua? Ama na ile ulikuwa unasema alipiga lakini hukuchukua juu ulikuwa umejaa.
I was mad. Sasa ningefanya like mtu anachukua your man alafu ana expect muendeleshe kwa nini relationship, friendship. Ai.
But unaona venye amekuja anasema wali decide wakiwa huko kwa hii period hukuchukua simu, wao wali decide even though Mr. Benson ametudanganya before akisema he's ready to kuwa na nyinyi wote, alikuwa ametuambia Talia hapa anasema yeye hataki story mingi ni sijui nini, yeye Benson ni mtu wake na ni hivyo tu.
So umesikia pia amedanganywa. Like anakuja hapa baby D, baby D na
It's not a lie. It's not a lie.
baby B na saizo hata nini hajaambiwa tunafaa kumshare. Ako baby B.
Okay, mkuu ukisema it's not a lie unamaanisha aje? Juu sasa kidogo mmetuchanganya hapa.
Namaanisha Melda, you're the one who huku umekubali hii story from the beginning. Sasa mbona sahii unasema ati nilidanganya?
So lakini si unaona Talia ndo alipigia Melda lakini Melda hakuchukua. But sasa decision kuamua hiyo kukua nyinyi was that from you ama ilikuwa ni Talia alikuwa amesema like sasa muamue mkae pamoja, Melda kuwe out of the scene?
Mi nini yangu, decision yangu ni hiyo moja tu. We can be all of us together as one big family.
Sasa hii ndo Talia. Talia uko sawa na
As in, mi niko sawa nayo tukiwa wawili, ka nilikuwa na yeye to be specific.
yeah.
Nilikuwa sawa, but sasa si hata yeye alisema tuwezi kuwa wawili, na kama si hivyo si ni mi ndo choice. Clearly kama it was solid between them hangeniona, so it's not solid. Mi niko tu sawa, kumaanisha hata mi ananipenda, so that's it.
Melda unaonaje kwa history yote hii?
Tale nikuulize juu tumetoka kusanitize simu. Unajua kuna mtu anaitwa Maureen?
That's not proven kwanza tuanzie hapo. Ni story tu, ni story.
Na proven aje mkuu? Si nini tuliangalia tu hapa na wewe polepole tu.
What do you mean?
Si tuliangalia tu hapa polepole tukaona. That was already a very good proof juu mmeongea hapo mnaongelea.
Are you sure what you saw? Hmm?
Si tulikuwa hapa tukiscroll.
Mi uliona tu majina na chat na wasee uka assume.
Si ako na platonic relationships, ako na mabeshte madem, kwani ni mbaya?
Exactly.
Kwani it's bad?
Exactly what I said.
Okay, unajua wewe haukuwa tukiangalia nini. Do you know what we saw? Like vitu walikuwa naongelea nini? Hizo si
Si ni platonic tu relationship, si ni okay, kwani mtu anafaa kuwa tu na mabeshte machali pekee?
unajua hao mabesti wake madem. Wewe unawajua?
Siwajui, but si lazima niwajue.
But tukikwambia wako na we ni kama uko side yake unataka
Mi niko tu sawa kama ako na mabeshte madem, si ni sawa tu, si bora ni wangu in the end, ama?
irregardless of what they're talking about.
I don't know kuhusu hiyo. Sijui kuhusu hiyo by the way.
Okay, Melda unaona aje juu sasa
Ati regardless, what do you mean? Like, kwani wanakatiana?
acha nikwambie scene moja. Kuna unaona huo Maureen tunataja, there were things walikuwa naongelea na hata haikuwa on your protection, ilikuwa story ya Melda hapa na alikuwa ameitisha tuangalie nini ya jamaa. Unaona? Because clearly this is his man, her man. Wewe tu ume.
Her man, as in, see, it's our man. I don't,
Na hata hizo story hazikuwa conclusive. Ni jaba tu baby.
uko sure?
Tushana nao. Wanajaribu kunichomea hapa.
So stories zikiwa kwa simu yako, chat ni yako, wewe ndio umesave hiyo jina venye umesave.
But sasa nitajuaje nyi wawili hamjashikana, like mjaribu kutuharibia kimekuwa
Si alikuwa hapa, kwani si ndo tumesave hiyo jina kwa simu yake? Si alikuwa hapa, simu ilikuwa yake, tukachukua, yeye ndo.
Zii. Sijui nawaamini. Mi sijui kama nawaamini.
Okay, wewe unaona hata wewe kukosa kutuamini haina issue juu.
Can't shake our bond manze.
You can't, by the way.
Okay, Melda, acha nikwambie kitu moja. Unaona
Juu ninajua nakuanga jealous, ninajua. I know.
jealous person hapa si ni huyu mwenye amesnatch nini ya best yake.
Na obviously, yeah, hajui kupika pia, zile vitu basic ka kupika kama hajui.
Mbona yeye
Na hii upishi mme maintain nayo, hii upishi kidogo. Okay, Melda.
What do you mean tume maintain nayo?
Mi sasa mi niko jealous na huyu Maureen pia last night walikuwa pamoja. Alikuwa anamthank.
Last night alikuwa job.
A job. That's what he told you.
Alikuwa job.
Oh, baby B.
Oh, alikwambia last night alikwambia alikuwa job.
We, okay. Mkuu umeamua aje huku juu?
Si alikuwa job.
Manze nyinyi ndio mnakaa mmeniamulia vibaya bana.
Na si alikuja kwangu asubuhi.
Ulikuwa job.
Si alikuja home asubuhi ama after alikuwa job.
Si nilienda home asubuhi.
Akiwa job ulikuwa umempigia simu, ulijaribu kumcall?
Si anakuanga busy akiwa job.
Oh, akiwa job amuongeleange mali yako nini?
Ah, sasa ako busy, si bora he brings, he provides. Why should I disturb him?
So you don't call him akiwa job hadi arudi.
Sasa I'm also doing my own thing. Naweza kuwa nikifanya vitu zingine. Plus I trust him.
But uko sure?
Ananiambianga kila kitu.
Ala? Mkuu last time ulikuwa job, like literally ile ukweli ulikuwa job.
Nilikuwa job buda. Ama unajua nilikuwa wapi?
No, ile text umeangalia hapa mkasema sijui mlikuwa wapi, hiyo ilikuwa yani.
Okay.
No, tulikuwa tu job. Naweza kuwa maybe tulimeet hapo kando.
Tulikuwa, si unasikia hata anatumia tu.
Like, what do you mean?
As in hiyo conversation
Huku bana, huku kidogo.
na si mnadai kunichomea hiyo conversation mliona ni ya mtu mwenye tunakuanga job na yeye.
Talia, uko sure nani alikuwa job?
Sasa mi kuna hajanipea reason ya kumdoubt.
Cause nani alisema hiyo siku alikuwa, unaona nani alikuwa amesema hiyo siku alikuwa kwako. But now kuangalia simu yake tukapata
So wait, akitoka Diani ulienda haukutoka kwake, hakutoka kwako.
Alikuja home.
Sasa ulikuwa uhame.
Amekuwa job. Amekuwa job kwangu na kwa Maureen.
Eventually.
alikuwa hame kutoka kwa Melda akikuja kwako kama.
See, but I thought you talked about it, like what's going on?
It's just developing slowly, baby.
No. Mi sidhani naweza kuwa na mtu ako na watu wengi.
Mkuu unasemaje sasa?
Ah, baby, hizo ni story zao tu za jaba. Hakuna story kati mtu na Maureen katikati yetu. Yeah.
Okay.
But sasa unajua si Maureen peke yake mkuu. Kuna nini mingi tumeona hapo. So venye tu ulikuwa clear pande hii ingine stance yako na Natalia. I think kuwa tu clear basi Natalia, kama una expect basi uendelee nao wote, kuwa clear bado Natalia, umwambie hizo nini zote. Juu already Melda, unaona Melda tumuishi nini bado juu yali alikuwa ameona. Ambia tu bado Talia venye kuko juu, si Maureen peke yake, ilikuwa hadi Monica. Monica, Melda unajua uliwaita platonic friends. Unajua Monica?
Monica ni nani?
Hakuna watu kama hao. Mi nilishasema by the way ni hao wawili.
Mkuu unajua uzuri yako hapa. Simu hujafuta nini, tunaweza rudia tu nini tuonyeshane.
Katai.
Hebu rudia story ya Monica, Monica mfani.
Hakuna story na Monica. It's just the two of you.
Literally Talia, unajua okay, tuanze hivi. Wednesday unajua mali alikuwa?
Si anakwanga job.
Wednesday alikwambia ameenda wapi?
Alikuwa ameenda kusign contract.
Hiyo Wednesday.
Yeah. Si ako na biashara zake.
Alikaa how long?
Like 5 hours.
5 hours. Alikuwa ameenda kusign nini?
Si contract. See, then it proceeded with maybe si ukisign contract mnakulanga ama?
Na alikwambia oh, alikula
So just do like chakula and some couple of beers.
alikwambia type of contract.
No, see, mi siulizangi mambo yake ya biashara like
Mkuu ulimshow contract ni gani?
Ana interest na vitu kama hizo.
Juu contract inaweza kuwa tena your competitor. Unajua hivyo?
Hakuna kitu kama hiyo.
competitor yangu, what do you mean? Ati competitor.
Mmepanga njama na Melda. Unasikia venye anacheka cheka hapo.
Si hivyo juu sasa.
Competitor like
So Monica ndo contract mkuu.
Kuna contract tulikuwa tusign naye, story ikaishia hapo.
Aliendea hiyo nini saa ngapi?
alitoka afternoon akarudi, but hiyo siku likaa alirudi saa 6 za usiku. See, but
Just got caught up kiasi.
aliniambia he got caught up.
Na Monica, ulikuwa caught up na Monica?
Okay, hakuniambia business partner wake, but like me, see, mi bora ananiprovidea, see, I don't need to know his business.
Yeah.
What about Jane?
Yeah.
Jane naye ulimwambia?
Jane ndo nani?
Jane, as in hao watu wote wametokea wapi? Like unajua una mention watu randomly.
Si ndo nakwambia tulikuwa tumeona nini zake venye ziko, tuka sanitize simu yake.
Hao watu wote like wametoka wapi?
Baby, usiwasikize.
Huh?
Unaona hao watu wote tulikuwa tumeangalia. Kina Jane, huyo Monica anasema, Maureen ulisema ni business tukakata. Okay, Thursday alikuwa wapi? Hiyo ya contract tuachane nayo before tutaje Jane. Thursday alikuwa wapi?
Okay, he was okay, alikuwa job, then he met up with his friends afterwards. His boys.
Mkuu, hivi ndo mtu understanding. Ulikuwa unasema mtu understanding unamaanisha hivi. Juu Melda kidogo akupea hiyo nini? Anakuquestion sana, si ndio?
Juu maybe unataka hivi, unajua sasa maybe unataka hivi ndo uendelee na shughuli kama hizi, but sidhani kama ni fiti hivyo nani.
Like
Me, for me, it's just the both of them, the two of them.
Sasa hii tuko kwa five of them, hata si two of them.
Bas. Hizo ni stori zako za jaba.
Na si tunamuelezea hapa
five.
Ni accusations.
najua. Mbona seme alikuwa
Five.
Ni accusations tu, baby.
nini wewe una
Five. Like, what do you mean?
Si true.
Okay, yeye ako ready, yeye ako ready kukuwa na nyinyi wawili. Wewe uko ready kukuwa wangapi kwa hiyo nini yenyu?
Mi sitaki mtu mwingine. Acha anajua.
Oh, anajua hivyo. Okay, hao wengine wenye tunataja wako kwa nini sana. Sijui kama naongeleanga hizo vitu but wako.
Yeah.
Sasa mi don't even question you. Like, mbona unifanyie hivyo though?
Si hivyo, baby.
Hmm?
They hold no place in my life.
What do you mean they hold no place in your life? Hmm?
Siwatambui. Ni wewe tu. Actually wewe ndo number one alafu.
My God.
Oh, huyu sasa ndo number one. Okay, acha turudi kwa Melda. Melda, hii story inakaa weird kidogo. I think kuna vitu na find out about your man, so to say, zenye maybe hauku na expect ama huku najua. Knowing all that, wewe unaonaje like literally? Juu pia mimi unajua sitaki kushindia hii nini moja pia.
Talia, nilikwambia kitu moja. Why you keep losing all your men? You're so delulu. Ni kama unaonanga like they are too loyal to you. Umesikia huyu ako na Maureen, ako na Monica, ako na Jane. Na bado unamtaka. So delulu.
Hizo vitu si proven. Ni jaba tu. Wame go through my phone wakatafuta majina za mademu wakaanza ku.
So mkuu, sisi ndo tumejisevia hizo majina.
So hizo vitu zimejileta hapo tu, like haziko hapo, zimejileta like.
Hapana. They're just platonic friends with platonic conversations.
So you're taking advantage of my kindness. That's what you want to mean.
I'm not taking advantage of anything, baby.
Because I don't ask you questions.
No, no, no. You're the one for me.
Platonic na wanakulana. Tumetaja hiyo ama Ati it was sweet yesterday was fun.
Hiyo umetoa wapi? Baby.
Lakini mkuu si aliongelea nini mkadiscuss nini venye ilikuwa. Hiyo sasa mtu anaweza kama up na story kama hiyo kama ilikuwa.
Yaani mtu alikuwa nioe eti.
Hizo ni jaba.
Ha?
Ah, mlikuwa mmepanga kuoana tena?
Ah. Eh, Nairobi itanionyesha mambo.
Mshapanga hadi kuoana?
Tulishasema Korani nakubali kuoa wanne.
Sasa alisema ni
Lakini 4 days.
Kuoana ilikuwa definitely.
Muislamu, so mi nilikuwa like,
4 days mshapanga kuoana?
sisi tumekuwa pamoja longer than that.
Hatujajuana 4 days. Mi nishamtambua.
Tumejuana more than that, so
So ilikuwa happen aje? Ilikuwa muoe na bado kuwe na nani juu hii bado pia mko mmeoana?
tulikuwa mtu mwenye ni bibi yake
Mi nawa accommodate both.
Unajua alikuwa amenipea ring.
lazima nikuwe nimeapprove. But si sahi.
Ini?
Haikuwa ikuwe sahi.
Yake ama yako? Kani haiko iko sahi?
Hizo stori za mawives zingine iko ikuwe sahi. So sijui hizi story ametoa.
Okay, mkuu ulikuwa anze na nani? Umesema nini nakubali. Ulikuwa anze na nani kwa
Mi nilikuwa ni keep things as they are, so niendelee tu kuwa maintain venye wako. Hakuna wa kuanza na yeye, ni kuendelea venye tuko.
na kuoa unamaanisha na nini? So ukisema kuoana I think ni something official now. Ile si wedding nini Talia, hivyo ndo mlikuwa mmeplan?
Tulikuwa tuende kwa Attorney General na tulikuwa na witness.
Kusign tu affidavit na ni hivyo.
Yeah.
Na witness ulikuwa na plan akuwe nani? Juu best yako kidogo umembetray hapo.
Nilikuwa mabeshte wengine.
Watu ni wengi.
Oh, una delete ukireplace.
Eh, hiyo ni life.
We.
Hiyo ni life.
Now let me ask Melda, kwanza acha nikuulize wewe. What do you think moving forward? Unataka kuambia Mr. Benson nini?
Mimi sidhani hata nitawezana. Hii imekuwa too much. Watu 5. Are you even sure you use protection? Okay, like how do you go about this? Ati busy man. Kumbe uko busy tu kichimba huku.
Mkuu unatumia protection? Wow.
Hey, by the way, mnaanza kuwa too much sasa.
Mi sijui hizo story ni jaba cause I don't go around sleeping around.
Mnaanza kuwa too much. Mnaanza kuwa too much sasa.
But si too much Talia, for your safety too. I think your question na kunini pia unafaa too much kwa biashara za Benson ama?
Zi, hizi vitu mnaongea hapa. Kuna venye tu tuko comfortable.
Like
I take care of myself and my women.
Juu niko like mmenitoa kwa nyumba mniembarrass.
Period. End of story.
Wewe uko embarrassed.
Mmenitoa tu kwa nyumba mniembarrass. Sasa hii ndo
Uko embarrassed na tabia zake ama za
kunipenda sasa. Hii ndo sasa kunipenda.
Don't take what they're saying to heart, my love. Hizi zao ni jaba.
Ha, sawa. Hai. Watu wawili watakaa chini wanidanganye.
Hawana evidence, ni jaba tu kuendelesha hapa jaba.
Ati hatuna evidence.
sisi hatuna evidence iko kwa simu yako. Unaona sisi hatuna, but evidence iko kwa simu yako. Na wewe ndio
Mushai niona pamoja na Maureen ama Monica ama sijui Jane.
unaona reading from charts, somebody can tell tulikuwa hapa na hapa. Hata mliweka tu clear mnaongelea nini? How was it? Ile nini last time haikuwa kama ile ingine. So hata si mara moja, hizi nini zimekuwa ziki happen. Na si mnasema we ni busy man, hizi time unapata.
Tunaweza kuwa tunaongelelea vitu mingi sana. Plus I'm a really busy guy.
Oh, busy ukiwa
Unatu sample.
Hapana, shughuli ni mingi.
Watu sample si wote.
Shughuli ni mingi. Wewe ushanitosha baby. Nyi wawili mmenitosha.
Oh, so umesema wakiwa wawili wamekutosha mkuu.
Mi wakiwa hivyo wamenitosha. Niko fit.
Sitaki. Wako tuko watano. So.
Don't, don't, don't.
Utaki stori za watano? Sasa mkuu.
Sasa buda hizi ni gani umeanza?
Si, makosa si yetu. Unajua makosa ni yako.
Mtu wa nyama kwa mdomo.
But sasa ungekuwa tu clear. I think ungekuwa tu clear ile ya kwanza. Ungekuwa tu clear usemee kuko hivi na hivi na hivi. Unaona? Ingekuwa very easy. Sasa umebaki na nini tena Talia ndo ule.
Nishakuwa clear na kenye nataka. Nishasema naweza accommodate both of them.
Hivyo unamaanisha.
Niko sawa.
I think hivi venye kuko itabidi, I think nitawapea time wewe na Talia maybe na Melda, maybe mtaongea tu, mkinihitaji tena mtaniita, then I think mtasolve tu nini yenyu on the background juu labda unaona sasa mapenzi siwezi ingilia, mi nilikuwa tu hapo kama moderator. Then
Moderator buda na umekuja kunichomea.
asi mi nilikuwa najaribu tu kufanya inquiry, si inquiry ndio nilikuwa nafanya. Then sasa wewe ukaanza kusema story mingi zenye maybe haziko, tukajaribu kuchunguza. Unaona unge notice kuna vitu naficha.
Choma, unachoma.
Asina ubaya mkuu, mi hata sichomi, ni wewe ungesema tu juu sasa wewe si nini wako mfanya mtoto wa wenyewe analia bure. Sasa si unajua ungesema tu mapema.
Hiyo pia ni wewe umesababisha, unaona? Tulikuwa tu sawa before.
Hamkuwa sawa, angeniita ama Melda, mlikuwa sawa?
Hii hatuko sawa. Unadanganya.
We could have been okay. We could have worked this out.
Oh, na hao wawili na watano hao.
Si watano buda. Umesikia wapi watano? Tulikuwa wawili tu vizuri.